Nyota ya mwanamitindo na mjasiriamali kutokea nyumbani Tanzania, Hamisa Mobetto, ni rasmi ni kusema kwamba inazidi kung'ara zaidi na kuendelea kutambulika zaidi katika eneo la kimataifa. Hii inakuja ikiwa ni baada ya mastaa mbalimbali ambao wakitaja kuwa ni wakubwa duniani kwenye kiwanda cha muziki kutokea nchini Marekani na maeneo tofauti tofauti kumfollow, yani kumfuata katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So kile kitendo cha wasanii wakubwa kuanza kumfuatilia kwenye mitandao ya kijamii kinaashiria hatua za ukuaji kwake yeye as mfanyabiashara, lakini pia video vixen at the time kama ambavyo amekuwa inaonekana. Sasa hivi ni zamu ya mshikaji wetu kutokea kipande cha United States of America. Hapa namzungumzia mshikaji wetu wa kuitwa French Montana. Sasa nikupitisha kidogo ya ambao ufahamu. By the way, jamaa anaitwa Karim Kharbouch. Kwa jina la kutafutia ugali anafahamika kama French Montana. Ni mshikaji ambaye ana uraia pacha wa Marekani pamoja na Morocco. In fact, jamaa alizaliwa kipande cha Morocco, yes, na akakulia kule licha kuwa Marekani ikawa ni sehemu yake kama ya pili katika maisha yake ambako ndiko anapambania, na alihamia kule akiwa na umri wa miaka 13 na ni mwanzilishi wa records label inayokwenda kwa jina la Cox Boys, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao waliokuanzisha label ya Coke and Receipt Record kama ambavyo ikawahi kuonekana katika kipindi hicho. Amekuwa kwenye game kwa muda mrefu since mwaka 2007 up to now, ni miongoni mwa watu ambao wanafahamika kwa kiwango kikubwa sana katika maisha ya kazi ya sanaa kutokea kipande cha Morocco pamoja na pale katika nchi ya Marekani. So mshikaji bwana amemfuata kwenye Instagram account ya Hamisa Mobetto kama ambavyo inaonekana kupitia kwenye Instagram account yake, kitendo ambacho kinaonyesha kwamba ni hatua za ukuaji kutokea kwa Hamisa kwenda kupiga hatua mdogo mdogo katika mazingira ambayo yanaonekana kwa namna moja ama nyingine. Hii ni baada ya mshikaji wa kuitwa rapper Rick Ross Rich Forever. Sasa inaonekana ni dhahiri imekuwa ni zamu ya French Montana. Huyu ni msanii kutokea nchini Marekani ambaye rasmi amemfuata kwenye Instagram mwanamitindo mfanyabiashara wa Kitanzania kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Inawezekana ukaribu wake French Montana pamoja na Rich Forever unaweza ukawa umetengeneza mazingira ya yeye kuweza kutengeneza uwiano wa kumfuata kwa urahisi zaidi kutokana na kile ambacho kinaonekana, kwa sababu mshikaji ameonekana kuwa na karibu sana na Rich Forever kwa maana Rick Ross. So tunapigia mstari kama inawezekana ikawa ni fact nyingine ambayo imetengeneza urahisi fulani hivi kwa Rich Forever na French Montana, na hatimaye French Montana kuweza kuchukua time ya kuweza kumfuatilia Hamisa Mobetto na kumfollow kwenye Instagram account yake. Jamaa yuko na namba kubwa sana followers kwenye Instagram. French Montana ana watazamaji zaidi ya milioni 20 kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram kama ambavyo inaonekana, na akiwa amewafuata watu 2666. So Hamisa Mobetto ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa followed katika Instagram account ya French Montana kama ambavyo inaonekana kuweza kufuatilia. Hakuna mbongo mwingine yoyote ambaye unaweza ukasema kama amekuwa followed kwenye Instagram account ya mshikaji wa kuitwa French Montana zaidi ya Hamisa Mobetto. Of course hii ni hatua ya ukuaji ambayo tunaweza tukasema hivyo katika mood ama move ambayo inaonekana kuzungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kitendo cha French Montana kumfuatilia na kumfollow Instagram Hamisa Mobetto kinaweza kikawa kinaashiria ukuaji wa career yake kwa kiwango gani, na kinaweza kuwa kinaongea nini katika zile positive attitude? Unaweza ukaacha maoni yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.